Karibu balozi zinazogonga vichwa vya habari wiki hii. Katika muktadha wetu wa Hustle Yetu, pia tuko na kitengo ya national issues yenye inagonga vichwa habari or likely to shape our politics this week, mojawapo ikiwa ni mambo ya mafuriko, deadly floods and government response. Heavy rains and flash floods across Kenya become a major political issue this week. Okay, mvua imenyesha sana. Meteorological Department ama Kenya Meteorological Department, department ya utabiri wa hali ya anga ilitabiri tu kwamba mvua ilikuwa imeanza, lakini hata wakaambia wakulima msitayarishe mashamba kwa sababu mvua hii itakatika. So hii imeenda hata kinyume na utabiri yao, kwa sababu tangu ianze late February mvua bado imenyesha na imekosa madhara tu katika sehemu tofauti tofauti ya Jamhuri ya Kenya, na inasemekana kwamba karibu watu 42 na zaidi wamepoteza maisha yao katika kaunti ya Nairobi na kaunti zingine katika Jamhuri ya Kenya, ikiwa Nairobi bears the bigger number. Barabara, manyata za watu ama boma za watu, magari, tuseme madaraja kama the international bridge connecting Kenya and Tanzania katika CBD ya Migori Town imefungwa, so magari zinatumia diversionary route wakienda Tarime na wakielekea Isebania na Tanzania. So barabara zimeharibiwa pale, manyata na maboma za watu zimeharibiwa pale, mifugo na wanyama wamekufa wa kufugwa nyumbani na wa porini na mambo kama hiyo haijaleta raha sana na tuseme ndege zenye zilikuwa zinakuja katika uwanja kuu ya ndege ya Jomo Kenyatta International Airport kukuja na kutoka zilikuwa zimeatilifiwa pale, na mamia na maelfu ya manyata za watu na watu wamekuwa displaced across several counties katika Jamhuri ya Kenya. So ni katika meza yetu ya Hustle Yetu, katika muktadha huu pia tunatoa tahadhari kwamba wewe be your brother's keeper and be your own security. Muhakikishe ya kwamba watoto wale wadogo wakitoka shule na wakienda shule wamepelekwa na mtu mzima mwenye ako na akili timamu, na pia walimu, don't just take children out of school kwa sababu wewe unataka kwenda kutoa mahindi yenye ulikuwa umeanika nje. Make sure mwalimu ukitoka nyumbani umepanga mambo yako vizuri sana, usiwache watoto kwa shule pale bila mtu anawalinda pale. Hii mambo umeona imeleta shida katika shule moja katika jiji ya Nakuru hapa, kwa sababu nimesikia shule moja mtoto alipoteza maisha yake wiki 2 iliyopita. Wazazi walienda na mpaka jeneza ama na mwili katika shule, walimu wakatoroka mbio, na imekuwa na kurupushani hapa na pale, na transfer inasemekana imekuwa effected on one of the teachers, the class teacher to be precise, na bado kuna siasa around the same. Last year kulikuwa na shida ya mvua katika shule moja kule side za Mzee Wanyama, na inaitwa St P something, ha? So inasemekana kwamba mtoto aliaga dunia pale shule moja katika jiji ya Nakuru hapa pia along the Nairobi Highway. Pia kuna mwalimu alitoa mtoto shule akielekea nyumbani, amepuuza kusoma hali ya anga, mtoto alikuwa swept na mafuriko. So first things first, usilete feelings kwa mambo ya weather. Weather haitaki mambo ya feelings. Feelings wacha kwa gate, ingia kwa shule. Wazazi pia make sure watoto wamevalishwa vizuri na watoto are keenly Taken care of. Make sure mashamba mtayarishe depending the directives ya Meteorological Department na Wizara ya Agriculture, kwa sababu ndio vitengo wamepewa mandate ya kutushauri kwa mambo ya anga. Ikiwezekana mahali polisi wameingilia kwa sababu ya usalama barabarani kwa sababu ya mafuriko, pia tii askari polisi. Mambo zingine ya kitaifa yenye nagonga vichwa yenye are likely to shape our issues this week. Na breaking news ni kwamba Rais Ruto tayari ashatia sheria ile National Infrastructure Bill sasa ni sheria. Just breaking news ni kwamba Rais Ruto ashatia sahihi ile the bill on national infrastructure, the 5 trillion National Infrastructure Bill sasa ni sheria katika Jamhuri ya Kenya. Katika mambo zingine ni kwamba upinzani ama opposition and citizens blame the government for poor drainage and urban planning. Taifa katika jiji na miji mingi tu katika Jamhuri ya Kenya, mi huwa najiuliza, do our towns have planners? Kwa sababu ndio hii it is becoming a national issue, drainages blocked. Mahali natakikana maji ipite, bwenyenye amejenga nyumba, middle class amejenga apartment, ha? Drainages blocked, eh? So what is not happening? Unatembea tembea tu, barabara iko straight straight straight, unafika mbele hapo road closed na ukuta ya mawe. What happened? Eh? So kama hatutapea town zetu kama hii Nakuru planning na considering the development infrastructure, population increment kwa miaka 10, 15, 20 ijayo, 50 ijazo, ni kwamba we shall be seeing more of floods mpaka itakuwa na block drainage inaingia katika nyumba za watu. So mambo ya kuchukua seriously ni mambo ya urban planning. Rais Ruto ametoa amri kwamba emergency relief food and rescue operations katika zile sehemu yenye watu wamesumbuliwa na mafuriko. Hiyo rais alitoa pale last week, na pia calls and increasing for better disaster preparedness and infrastructure investment. Sahii tukienda katika kaunti zetu, how prepared are we in terms of disasters? Ha? Hizo ni baadhi ya mambo inagonga vichwa katika mambo ya national politics na national issues. Hii disaster imekuwa na humanitarian na governance issues kwa sababu hii mvua inanyesha si mchezo. Nakumbuka siku 2 iliyopita hata hapa Nakuru ilinyesha usiku yote na the following day usiku yote. Kenyans recruited into the Russian-Ukraine war. Another controversial issue involving Kenyan citizens allegedly tricked into fighting in the Ukraine war. Nimeona hata famili moja hapa Kericho, kijana wao ametoka tu, alikuwa anaenda non-military jobs, jamaa akajikuta yeye ni military officer na ako katika the most dangerous battle zones. Jamaa mwingine pia kule Kisii the same. Eh? Hata tumeona mwili moja kule Kisii alikuwa amekufa katika Russian Ukraine war. So the thing is, eh? Family say 1,000 Kenyans were recruited for jobs but sent to fight in Ukraine. Eh? At least one Kenyan confirmed dead katika huko Russia, 39 hospitalized, 28 missing, 89 still on the front line. Wanapigana wa Kenya 89 au wako vita, wako job, wako vita, the food on the table, lazima chakula iwekwe kwa meza, unga. So politically Impact gani hii ina create katika families hizi na Jamhuri ya Kenya? Families wameprotest kule Nairobi demanding government actions kwa families zao. Karibu 1,000 family members wao wenye wameshikwa wamekuwa trapped in the ongoing Russian Ukraine war. Parliament is under pressure to investigate humanitarian trafficking networks. Kuna baadhi ya mashirika katika jamhuri tu ya Kenya hapa, au kazi yao ni kusafirisha watu wa Kenya kwenda katika ughaibuni, na ukienda huko, my friend, my friend, my friend, my friend, passport inachukuliwa, ID inachukuliwa, vitu zako zote inachukuliwa. So wewe ni mtumwa, afadhali uwe mtumwa hapa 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 hapa. Panda mahindi, panda waru, panda paipai, kuwa na ng'ombe yako mbili, piga hustle hapa Kenya. Hakuna haja ya kwenda kutaabika katika nchi ya wenyewe. Hizi ni some of the national issues zenye zinagonga vichwa habari yenye pia wiki hii are likely to inform na kushape our national politics. Kenya's foreign ministry is trying to repatriate citizens trapped in the conflict kule Ukraine na Russia. Kuna power struggle in the Mount Kenya political region. Rival camps around Rigathi Gachagua and Kithure Kindiki wanashindana kwa mambo ya influence kule Mount Kenya. Ni fire si fire ama ni Riggy G? Chenye kina matter sana ni kwamba Mount Kenya is one of Kenya's most more important na most popular areas na ni voting block, na hao wanavotigi kama block huko, hakuna cha swing, block. Na hii inamaanisha ya kwamba ndio maana interest iko high sana. The rivalry could affect alliances ahead of 2027. Leaders pia wanasema ya kwamba mobilizing political alignments and political parties and grassroots networks in the region is likely to continue. Chenye kitashape tena siasa yetu wiki hii ni mambo ya political alignments, realignments and party defections. Rais Ruto anazidi kustrengthen his support katika regions tofauti tofauti ya Jamhuri ya Kenya. Weekend amekuwa Siaya, last week amekuwa Coast, the other week amekuwa Northeastern, the other week alikuwa Western, the other week alikuwa katika Mount Kenya region. Leaders and MPs in Western Kenya are shifting alliances away from opposition parties, wanaingia serikali moja baada ya nyingine. This is part of the broader strategy to consolidate power before the 2027 general elections. Kenyan politics is already entering early campaign mode, na si siri, campaign imeanza na sio siri, which security officials warn could increase political tensions. Economically, Jamhuri ya Kenya kuna economic pressure and IMF negotiations. The Kenyan government is negotiating with the International Monetary Fund, yani IMF, about new financial support program. IMF wants Kenya to improve fiscal discipline ama fiscal discipline, utumiaji yetu ya pesa tuna nidhamu na wapunguze madeni ama kukosa kulipa madeni, yani debt risk, reduce debt risk, na pia to strengthen economic reforms. IMF economic reforms hizo ni gani? Mnasema economic reforms. Executive, hebu mjibu IMF, hizo economic reforms ndio gani hizo? Eh? Ndio gani hizo? Ni kama austerity measures na mambo kama hayo. Rising political tensions ahead of 2027 elections, premature campaigns tayari imeanza, kampeni zimeanza. Upinzani wamekuwa hata hapa Nakuru last week, wameingia Nyahururu, wameingia Laikipia, wameingia kule kule. Sahii hata sahii nikienda mtandao, Riggy G tayari naona amekampeni, ako juu ya gari. Wandani wa Ruto pia wako sehemu huu, upande hii na upande hii, upande wa ODM pia tunataka power.
Tunataka power. So premature campaigns tayari ziko, political violence imekuwa noticed hapa na pale, inciting in supporters imeanza. Authorities say early political mobilization is already increasing tensions world country wide. Hizi ni baadhi ya mambo yenye are likely to shape our national politics this week. OJ katika mitambo katika parliamentary updates this week, National Assembly updates, Senate updates na national political shapers this week. Thank you very much. Mpaka hapo kesho, kutoka kwa meza ya Hustle Yetu ni John Ojimbi.